Bwana Yesu asifiwe. Na niko mbele zako kwa ajili ya muda wa ushuhuda. Niko na mama hapa ambaye Mungu amemtendea makubwa, na mimi ushuhuda huu utainua maisha yako ukiutazama, ukiusikiliza, kwa sababu Mungu yuko hai. Nataka usikilize mama namna ambavyo Mungu amemtendea, namna ambavyo Mungu amemsaidia, na kupitia ushuhuda huu utaenda kuinuka na kwenda kiwango kingine. Karibu mama. Unaitwa nani?
Naitwa Rosemary Dominic.
Ongeza sauti kidogo.
Naitwa Rosemary Dominick Mfundize,
Wa wapi? Mfundize inapatikana kata ya Kashaba,
kata Kyaka, kijiji Kashaba.
kijiji Kashaba, kata Kyaka. Asante. Nini ilikuwa changamoto yako? Una muda gani umeokoka?
Muda nilianza kuokoka tangia 2003, nikawa nimeanguka 2010 na ngapi?
Ndio. Ongeza sauti kidogo. Ukawa uliokoka 2003, ukawa umeanguka 2000 na ngapi?
Ni kwamba 2017.
Nini kilikuangusha?
Hapo sijui shetani alijiinua.
Alijiinua. Kwa hiyo ukajikuta tena hamu ya ibada hauna, na ulokole ukawa umeacha au wokovu ukawa umeuacha. Ehe, sasa ikawaje sasa leo tunakuona huko kanisani?
Leo kilichonituma nirudi tena kanisani, nimekaa nikatafakari, nikasikia roho inaniambia kwa nini sirudi kanisani.
Sawa.
Ndipo nikawa nimebeba hata mimba ya huyu mtoto.
Sawa.
Vurugu ndani zikawa ni vurugu, mara mzee akitoka kunywa, maneno mengi, mara funga shwende kwenu nini.
Sawa. Naam. Sawa.
Sasa hapo hiyo tarehe 10 tulipokuja hapa, hata tarehe 9 hiyo tulikuwa tumelala tumevurugana kweli, kwa sana alikuwa amelala amekunywa, tukavurugana.
Sawa.
Ila zilipofika saa 9 usiku kaniambia, una habari mke wangu, hebu nisamehe ambaye nitakuwa nimekukosea, ili kesho tuamkie wapi?
Kanisani.
Kanisani. Nikamwambia haya.
Makanisa lakini yalikuwa mengi, mbona mlikuja hapa?
Upendo wa Mungu ulitusukuma kuja huku.
Okay, asante. Mtazamaji na msikilizaji ambaye unasikia hii ushuhuda, nakumbuka ilikuwa ni Januari, huyu mama tarehe ngapi?
Januari tarehe 10 ndipo tulifika hapa.
Januari tarehe 10. Maanake huyu mama ana mwezi mmoja na siku kadhaa hivi, sio? Siku 7 na siku 6.
6 leo
Mwezi na siku 6. Lakini alikuja hapa akiwa mjamzito. Na nataka tuzungumze kidogo kwenye huo ujauzito. Ujauzito ulikuwa na muda gani? Na changamoto ilikuwa ni nini?
Ujauzito wa huyu mtoto kipindi nakuja hapa ulikuwa ni mwaka mmoja
Wa katoto. Na miezi kadhaa.
na miezi 6.
Na miezi 6.
Maana mwezi wa 7 ndio huyu ambaye nimejifungua.
Ulitakiwa ujifungue mwezi wa ngapi huko nyuma?
Ulikuwa mwezi wa 5 tarehe mwezi ningejifungua mwezi wa 5 tarehe 30, hizo zilikuwa tarehe za matazamio.
Na mwaka jana ndio ulitakiwa ujifungue. Ehe. Sawa. Unaweza ukaona ni kitu cha ajabu kama nesi au wataalamu wa kiafya wamekadiria kwamba mwezi wa 5 mwaka jana atajifungua, lakini haikuwa hivyo. Mwezi wa 6 haikuwa hivyo, mwezi wa 7 mpaka mwaka mzima umeisha. Lakini hatua ya imani ya kuja hapa kanisani akaanza kuombewa, nafikiri mwezi kabla hujaisha ukawa umejifungua. Nataka nikwambie huu ni ushuhuda kwake, ni ushuhuda. Amejifungua mtoto wa kike na jina anaitwa Mariam nani?
Mariamu Atugonza Dominic.
Mariamu Atugonza Dominic. Huwezi amini, huyu ni mtoto ambaye amekaa tumboni mwaka mmoja na miezi 7. Lakini leo Mungu amemtendea. Una furaha kiasi gani kwa sababu Mungu amekutendea?
Ninayo furaha kubwa.
Una furaha kubwa. Na ndani mtoto kuzaliwa imeongeza furaha kiasi gani kwa baba na ndugu?
Yaani ni furaha kweli.
Ni furaha na ni mshangao. Hawamshangai Yesu.
Wanamshangaa.
Kwa nini usiwaambie na wao waje waokoke? Ukiwaambia habari za kuokoka wanasemaje?
Wengine wanasema tutakuja.
Ndio sasa tutakuja. Mimi nikupongeze Lakini pia nikutie moyo, unavyoona Mungu amekufungua na amekupa mtoto, kuna mambo mengi atayaleta kwenye maisha yako, kuna mambo mengi atayaongeza. Kilichopo, endelea kumtii Bwana, endelea kuomba, usichoke kuomba.
Amen.
Changamoto ni nyingi, lakini usiache kuomba. Mungu atakutendea mambo makubwa. Mungu akubariki mtazamaji kwa kutazama huu ushuhuda mdogo ambao utainua maisha yako. Nilikuwa na mama nani? Unaitwa nani?
Rosemary au Mama Elliot.
Rosemary au Mama Elliot, ni mshirika wa hapa kanisani kwetu. Mungu akubariki.